Kwa habari inayosema serikali ipo mbioni kuandaa utaratibu wa kisheria wa usimamizi uendelezaji wa miliki za ardhi nchini, ikiwa ni pamoja na taratibu nzima za upangaji wa nyumba.
Utaratibu huo umetangazwa mjini Dodoma na naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, Bibi Angeline Mabula, wakati alipokuwa akifungua maonyesho ya uendelezaji wa viwanja na kusisitiza kuwa sheria hiyo itaondoa pia malalamiko ya wapangaji wa nyumba kulazimishwa kulipa kodi ya mwaka mzima.
Iko katika hatua za kuandaa mfumo mzima wa kuratibu na kusimamia shughuli zote za uendelezaji miliki, ambapo hatukuwa na chombo na mpaka sasa bado hatuna chombo kinachosimamia wale waendelezaji miliki. Tayari rasimu yake imeshaandaliwa. Baada ya muda si mrefu, nadhani ndani ya mwaka wa fedha unaokuja tutakuwa na sheria ambayo itakwenda kusimamia wawekezaji wote wanaoendeleza miliki, kwa maana wa developers ambao tuko nao.
Pamoja na mambo mengine, naibu waziri huyo wa ardhi alichukua wasaa huo kuzitaka benki za biashara nchini kupitia upya viwango vyao vya riba za mikopo kama kweli wana lengo la kumsaidia mwananchi wa kipato cha chini kumiliki nyumba.
Benki Kuu wamepunguza mpaka asilimia 12. Naomba sana taasisi zetu za kifedha, pitieni upya riba zenu, angalau kuwe na uwiano mzuri, wananchi waweze kukopa, lakini waweze pia kumudu maisha yao. Asikope leo akafurahia kupata nyumba ya milioni 50 leo, lakini ndani ya miaka 5 nyumba ile ile anainunua kwa milioni 200.
Kwa upande wake, waratibu wa maonyesho hayo Bwana Michael Francis kutoka Dar Property Limited amewahimiza wakazi wa Dodoma kuyatembelea maonyesho hayo yaliyopo kwenye hoteli ya New Dodoma ili kuzitambua fursa za wao kupata viwanja, nyumba na vifaa madhubuti vya ujenzi wa nyumba.
Kupitia maonyesho haya Watanzania watanufaika kwa masuala mengi sana, ikiwemo kupata taarifa mbalimbali kuhusu masuala ya mikopo ya nyumba, kwa sababu wengine wanaishi kwa kudhani tu, lakini wakija hapa watakutana na wadau na wataalamu mbalimbali ambao watawashauri kuhusu masuala ya uwekezaji kwenye sekta. Vile vile watapata wahudumu, amini watu wa huduma mbalimbali kwenye masuala haya. Kwa hiyo ni ngumu sana kukuta suppliers wote under one roof. Kwa hiyo mkija kwenye maonyesho haya mtakuta watu wa huduma wote ndani ya paa moja.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.